Wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na vitabu vya Roho ya Nabii, lakini zaidi ya yote kukupa ari ya kusoma vitabu hivi ili uweze kupata elimu zaidi na kufahamu kile ambacho mwandishi alikuwa amelenga tuweze kufahamu, lakini zaidi ya yote kile Mungu alichomtuma kuwafikishia watu wake. Kipindi cha leo bado tunaendelea na kitabu cha Wazee na Manabii na tuko sehemu ya tatu yenye kichwa kinachosema uumbaji na kusudi. Na tukumbuke kwamba kipindi cha leo tutaangalia kuhusu uumbaji, tukijadili maisha baada ya uumbaji, ndoa ya kwanza pamoja na Sabato. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako, na siku hii ya leo nipo naye kwa mara nyingine tena Mchungaji Methusela Masunga kama mgeni wetu kwenye kipindi cha leo. Mchungaji, habari ya siku kadhaa?
Ni nzuri na Mungu ni mwema.
Amina. Karibu kwenye kipindi chetu. Kabla hatujaendelea, tufuatie ombi.
Asante Bwana kwa sababu mara zote tulipokusogelea tuliuona mkono wako, tuliziona baraka zako zikifanya kazi pamoja nasi. Bariki mtazamaji tunapoendelea na kipindi hiki, tubariki na hapa studio. Bariki anayesikiliza na kutazama na yule atakayesikiliza hapo baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Kama nilivyosema hapo awali, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama unajiunga nasi kwa sasa, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu na upo nami Rebecca Dennis. Mchungaji, tunaongelea leo uumbaji na kusudi. Nianze kwa kukuuliza uumbaji ni nini?
Uumbaji ni zoezi ambalo Mungu alilifanya la kufanya vitu viwepo, making things into existence. Na uumbaji huu tunaozungumzia ni ule ambao Mungu alicreate from nothing. Yaani alifanya viwepo sio kwa kutumia raw material. Yaani hakuna vitu fulani, mtu akitengeneza gari leo atataka vyuma na nini, anataka tairi. Lakini Mungu yeye aliumba pasipokuwa na chochote. Uumbaji ni kazi ambayo Mungu aliifanya kwa nguvu zake na kwa uwezo wake, akifanya vitu viwepo kutoka katika kutokuwepo.
Amina. Tuelezee kidogo jinsi uumbaji ulivyofanyika.
Good. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, utasikia Mungu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa wengi wanachanganya, ukimuuliza hivi siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Anakwambia Mungu aliumba mbingu na nchi. Sio kweli. Unaposikia inasemwa hapo mwanzo, maana yake ni mwanzo kabla ya siku ya kwanza. That is the beginning before the first day. Kwa hiyo siku ya kwanza, kwa sababu hii dunia ilikuwa giza, ukiwa na utupu. Ukisoma hiyo Mwanzo 1 fungu la 2, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo lakini hapo mwanzo tayari mbingu na nchi zilikuwa zimeumbwa, lakini nchi sasa ilikuwa katika hiyo hali.
Kwa hiyo mbingu na nchi tayari zilikuwa zimeshaumbwa.
Zilishaumbwa siku nyingi huko.
Lakini sema sasa nchi ndio ilikuwa imejazwa giza, utupu na okay.
Hii nchi, giza, ukiwa na utupu. Kwa hiyo creation ya dunia yetu ambayo inaangukia kwenye kipengele kinachoitwa nayo nchi ilifanyika kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo uumbaji uligawanyika mara mbili. Kuna uumbaji wa mbingu na nchi, alafu kuna uumbaji wa nchi.
Kama hiyo ndio maana yako, uko sahihi kwamba kuna uumbaji wa mbingu na nchi na kuna uumbaji unayoihusu sayari yetu. Maana anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Kwa hiyo zile siku sita Mungu anachofanya ni kushughulikia ukiwa, utupu na giza vikae katika namna ambayo ni bora.
Na giza.
Kwa hiyo Mungu uumbaji ulifanyikaje? Kwa neno la Mungu.
Okay.
Neno lilitamka ikawa. Asante.
Sasa mchungaji, kama uumbaji ulifanyika kwa neno la Mungu, Mungu alitamka ikawa, kwa nini Mungu asingetamka vitu vyote vikatokea kwa siku moja, badala yake akafanya siku sita?
Na hata nadhani swali lako lingekuwa kwa nini Mungu asingetamka vikawa vyote ndani ya sekunde moja?
Yes.
Kwa sababu uwezo huo anao. Mungu alifanya vitu systematic. Kwa sababu katika kila alichokifanya alikuwa na somo ambalo alitaka kulitengeneza. Kwa hiyo alilitengeneza kwa siku sita, anafanya kazi hiyo ya uumbaji ili siku ya saba aanzishe pumziko. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo kwa makusudi matakatifu, kwa sababu alikuwa na somo la muhimu la kufanya. Moja, Mungu anafanya mambo yake kwa uzuri na kwa utaratibu. Lakini mbili, Mungu alikuwa na kusudi muhimu kabisa la kuanzisha pumziko la Sabato ambalo lilikuwa ni elimu kubwa kwa mwanadamu ya kwamba ni matokeo ya kazi iliyofanyika kwa siku sita na saba pawe na pumziko.
Amina. Hapo kwenye Mungu ni Mungu wa mpangilio, anafanya vitu systematic. Kuna uhusiano gani katika mtiririko wa uumbaji na vitu vilivyoumbwa?
Okay, kuna uhusiano mkubwa kwa sababu kwa mfano siku ya kwanza Mungu alifanya nuru. He created the light and the darkness. And he called the light day. He called the night or the darkness, he called it night. Kwa hiyo pakawa na mchana, pakawa na usiku kabla hata mwanadamu hajaumbwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu atakapoumbwa atakuwa anahitaji kuwa na muda wa mchana na kuwa na muda wa usiku. Kabla hata viumbe wengine hawajaumbwa, ndege, wanyama, kwa sababu watakapoumbwa wangehitaji muda wa mchana na wangehitaji muda wa usiku. Siku ya pili Mungu alitenganisha maji. Nimekwambia dunia yote ilikuwa imejaa maji. Kwa siku ya pili Mungu akayatenga maji, mengine yakaenda juu, mengine chini. He separated water from water. Eh? Na akaweka firmament hapa katikati. Akaweka hii tuliite anga. Kwa maji mengine yakaenda juu, maji mengine yakabaki chini. Sasa mpaka hapo hajaweka wanyama wanaokaa nchi kavu. Kwa nini? Kwa sababu bado hajatengeneza nchi kavu. Kwa siku ya pili angeanza kuweka wanyama na kuna maji na wanyama nchi kavu, kungekuwa na contradiction. Kwa hiyo God was so systematic enough to the extent kwamba anasema kianze hiki kwa sababu hiki kitahitaji hiki ili kiwepo. Ukienda siku ya tatu, yale maji ya chini akaya separate, akaweka demarcation, akaweka bahari, maziwa na akaonyesha nchi kavu. Sasa alipomaliza kwenye nchi kavu ndiye akaotesha mimea ya kwenye nchi kavu na ya kwenye maji. Kwa hiyo asingeanza kuleta mimea ya nchi kavu. Kwa hiyo Mungu ana akili kupita kiumbe kingine chochote, kwa sababu hata tafsiri ya akili ni yeye. Ukienda siku ya nne akafanya mianga, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Mkubwa unatawala mchana na mdogo unatawala usiku. Sasa unasema kama jua liliumbwa siku hiyo ya nne, mbona siku ya kwanza unasema na iwe nuru afu ikawa nuru? Nuru itoka wapi bila jua? Wengi wanafikiri hivyo. Lakini Mungu mwenyewe ni nuru. Mungu hahitaji jua ili kuwe na nuru. Hata mbinguni hatuhitaji kuangaziwa jua ili tuwe na nuru, kwa sababu Bwana mwenyewe ni nuru, akiitaka inakuwepo. Siku ya tano Mungu akafanya samaki na ndege wote wa angani. Ya sita akaanza kumuumba mnyama, halafu baadaye akamuumba mwanadamu. Na siku ya saba akampa pumziko la Sabato. Angalia sasa, Mungu anaanza kwanza kufanya kazi, halafu mwanadamu anamuingiza katika pumziko la Sabato. Hiyo nitaisema vizuri zaidi baadaye.
Amina. Sasa kwenye hizo siku sita ulizotaja, ni kweli ilikuwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ama ni miaka kadhaa kama ule msemo unaosema siku moja ni miaka 1000?
Rebeka, hapo kuna pambano kubwa sana. Baadhi ya watu leo wamekuja na mafundisho kwamba Sabato haijafika. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini siku moja ni miaka 1000. Kwa hiyo kama tunajua tuna miaka 2000 kabla ya gharika, alafu gharika ikaja 2000 mingine mpaka Yesu anazaliwa, alafu mpaka leo tuko 2000 mingine, 2000. Kwa hiyo 2000 ziko tatu, 6000 na tangu dunia imekuwepo, from the existence of this world. Sasa kuna watu wanasema kama siku moja ni mwaka mmoja, kwa hiyo Sabato haijafika, maana Sabato ni siku ya saba ambayo ni mwaka wa 7000 ambao haujafikiwa. Huo ni upotoshaji. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Jioni ni neno linalotumika kuwakilisha masaa yote ya giza. It was darkness from evening to morning, inahesabiwa kuwa darkness. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, kutoka asubuhi mpaka jioni ikawa asubuhi. Yale masaa yote ya nuru 12 yanahesabiwa kuwa ikawa asubuhi. Kwa hiyo siku moja ni masaa ya giza na ya nuru, masaa 24. Kwa hiyo si kweli kwamba ni kwa miaka maelfu, isipokuwa ni siku moja tu. Mungu hahitaji miaka maelfu kuumba. Hata hivyo nimekwisha kusema aliumba kwa kutamka.
Amina. Mchungaji, kwanza turudi nyuma kidogo. Lengo la kuwa na siku ni lipi? Yaani lengo la Mungu kuumba kwa siku.
Alichagua kwamba atenganishe siku ili pengine mwishoni siku ya utakatifu wake ijulikane, ili mwanadamu apate pumziko hilo la Sabato. Kwa hiyo is a trick question, ni swali ambalo liko trick, lakini Mungu kwa mapenzi yake alipenda uumbaji uwe katika siku. Na kwa nini ni saba tu, sio 8 au 9? Kwamba kwa nini asingeumba kwa siku 8 ya 9 akapumzika? Kwa kupenda kwake aliweka huo mfumo.
Amina. Tuangazie kitu kingine hapa. Nasema masimulizi ya uumbaji yanachangia vipi uelewa, madhumuni na umuhimu wa kuwepo kwa mwanadamu?
Kwanza ili mwanadamu afurahie kuwepo kwake, ni vizuri aelewe jinsi Mungu ambavyo ameshughulika naye. Ni muhimu mwanadamu uelewe upendo wa Mungu, kwamba Mungu alimwandalia mwanadamu mazingira bora kabla ya kuwepo kwake. Kabla ya dhambi, Mungu alishughulika kuondoa ukiwa, kuondoa giza, kuondoa na utupu, kwa kujaza hizo samaki na ndege wa angani, kwa kuweka nuru ili giza litoke, kwa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo mwanadamu anapoelewa masimulizi ya uumbaji na kile ambacho Mungu amekifanya, anaelewa umuhimu wa kuwepo kwake. Aha, kumbe Mungu aliyatengeneza yote haya kisha ndio akaniumba. Anaelewa thamani yake, anaelewa lengo la kuwepo kwake. Na anapoumbwa mwisho anaambiwa, nimekupa vyote hivi, utavilima na kuvitunza. Kwa hiyo inatangaza pia kujali kwa Mungu. Inamsaidia mwanadamu kuelewa jinsi ambavyo Mungu anamjali. Ndugu mtazamaji, Mungu anakujali. Mungu ameondoa giza, ameondoa ukiwa, ameondoa utupu, ndio akakuumba. Ameandaa mazingira bora kwa ajili yako. Unayo kazi tu ya kumpa heshima na utukufu.
Hapo tukiwa bado kwenye uumbaji, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa sura na mfano wa Mungu, mchungaji. Lakini ukiangalia tunatofautiana kuanzia sura, rangi ya ngozi, mahali mtu anapoishi, lakini bado tunasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unaweza ukaelezeaje maana ya sura na mfano wa Mungu?
Tunaposema tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, nianze na mfano. Tumeumbwa katika uwezo wa kufikiri na kuamua Na uwezo wa kuchambua mambo na uwezo, yani kwa kifupi hatujaumbwa kama robot. Tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Uhuru na uwezo, intellectual, spiritual na mambo kama hayo. Kwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani kama ambavyo uungu uko na uhuru, uko na uwezo, uko na kufikiri, uko na kuamua, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sura ya Mungu ni tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu ni upendo. Mwanadamu alipoumbwa katika Mwanzo 1 na lile fungu la 26, tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sura ya Mungu ambayo mwanadamu aliumbwa nayo ni tabia takatifu ya Mungu, ambapo baada ya dhambi kuingia, tabia hiyo iliharibiwa. Ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya 5 na fungu la kwanza na la pili na la tatu, utakutana na Biblia inaeleza kwamba baada ya dhambi kuingia, Adam na Hawa waliokuwa wameumbwa kwa sura ya Mungu sasa wanazaa mtoto kwa sura yao. Yaani Adam alizaa mtoto kwa sura yake. Kwa lugha nyingine, tabia ya Mungu iliharibika, iliondoka. Na ndiyo maana tunasema kwamba kazi ya restoration, ya urejeshwaji ambayo Yesu anaifanya, anafanya kazi ya kurejesha sura ya Mungu kwa mwanadamu ambayo ilipotezwa na dhambi. Kwa hiyo ukombozi wa Yesu ni urejeshwaji wa sura ya Mungu ambayo tuliumbwa nayo, lakini kwa sababu ya dhambi ikachafuka na kuharibiwa, na kwa Yesu Kristo inarejeshwa. Mfano ni uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua, uwezo wa kutambua, uwezo wa kuunganika, uwezo wa kutengeneza umoja kama Mungu alivyo na umoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sura ni tabia yake ambayo inapimwa katika upendo wa Mungu pekee ambao ni agape, ambao baada ya dhambi sura hiyo, tabia hiyo ya agape haipo tena kwa mwanadamu, bali Kristo anapoingia ndani ya mwanadamu anakuja na tabia hiyo ya agape ama sura hiyo, na kutenda kwa mwanadamu kunakuwa sio yeye tena, bali yeye atendaye ndani yake.
Sawa sawa, hapo nimeelewa mchungaji. Hivi kwanza Adamu na Hawa nani mkubwa kati ya Adamu na Hawa?
Sasa ukubwa unapimaje? Kwa miaka, kwa umri, umri wa miaka?
Kwa miaka, kwa siku, kwa masaa.
Okay. Je, dunia leo inapima mkubwa kwa miaka. Nasikia mwanamke na mwanaume wazidiane miaka kadhaa. Huwezi kusikia mtu anasema huyu ni mkubwa kwa mke wake kwa sababu yeye amemzidi mke wake masaa mawili. Nadhani ni vitu vya nadra sana. Ila Adam na Hawa waliumbwa siku moja. Kwa hiyo mkubwa kwa maana ya nani ana siku nyingi za kuwepo nani alitangulia kuwepo kwa siku kadhaa kabla ya mwenzake? Hakuna. Wote waliumbwa ndani ya siku moja. Ila aliyeanza kuumbwa alikuwa Adam. Ndiyo maana mume kuwa mkubwa kwa mke kwa miaka kadhaa ni ushauri wa kijamii, ni ushauri labda wa kitabibu, wengine kama watataka kuingiza katika sura ya kitabibu, lakini sio ushauri wa kiroho. Asante.
Haya. Kuna majukumu wakati Adam na Hawa wameumbwa, walipewa majukumu na Mungu. Sasa majukumu hayo waliopewa ni majukumu gani? Na ni jinsi gani majukumu hayo yanaaksi mpango wa Mungu kwa wanadamu?
Walipoumbwa, moja, wanaambiwa zaeni mkaongezeke. Hilo ni jukumu la kwanza ambalo Mungu amewapatia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao walikuwepo wanadamu wote ambao baadaye wangehitaji ukombozi kamili katika Kristo baada ya dhambi kuwa imeingia. Hilo ni la kwanza. Lakini jukumu la pili, waliambiwa wailime bustani na kuitunza. Manake walipewa jukumu la kufanya kazi. Kufanya kazi sio adhabu, kwa sababu kazi imekuwepo kabla ya dhambi. Ni vile tu baada ya dhambi ilikuja katika sura ya kama jasho na mengine kama hayo. Lakini mambo majukumu makubwa mawili ni hayo: zaeni mkaongezeke na mkailime na Tunza bustani ili waishi kwenye mazingira mazuri, maana Mungu ni Mungu wa vitu vizuri. Asante Rebecca.
Ndoa ni nini, Pastor?
Ndoa ni muunganiko kamili wa mke na mme au mwanamke na mwanaume. Tena siku hizi lazima tuboreshe kabisa. Ni muunganiko kamili wa mwanamke mmoja na mwanaume mmoja wanaochagua kuishi pamoja katika kutimiza agano la Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya ndoa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao maana ya ndoa imechafuliwa. Unaona watu wa jinsia moja wanadai kuoana, na Biblia hii inaweza kuwa inatumika kuhalalisha vitu hivyo na upotoshaji ambao shetani anaufanya. Lakini ndugu mtazamaji, ninakuambia kabisa kwa neno la Bwana, ndoa ni kati ya mke na mme, mwanamke na mwanaume, na ndivyo Mungu alivyoumba. Angetaka angemuumba Eva na Eva, Adamu na Adamu mwingine. Kwa ni vizuri kuliweka hilo na kuliamini hilo, kwa sababu miaka hii na michache ijayo litakuwa ni jambo litakalosumbua sana ulimwengu na kuhatarisha sana hali ya dunia.
Mtazamo wa kithiolojia wa ndoa unaweza kuwa tofauti na mtazamo wa kawaida kibinadamu.
Ukisema mtazamo wa kithiolojia, theolojia ni pana, lakini nadhani nijikite katika mtazamo wa kibibilia, kwa sababu sometimes theology inakwenda kuna theological, lakini pia kuna biblical na kuna eschatological, yani kuna historical, ni vitu vyote hivyo. Yani mtu anaweza akafikiri theological, mtu anaweza akafikiri biblical, au akafikiri eschatological, au akafikiri kikanisa, ecclesiastical. Kwa hiyo inategemea. Lakini sasa ukifikiri kibibilia, mtazamo wa ndoa ni agano kati ya mke na mme ambalo linatengwa na mauti. Yaani aliyowaunganisha Mungu mwanadamu hawatenganishi. Lakini theolojia inaweza kuja na vitu vingi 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 ndani yake, lakini huo ndio mtazamo wa kibibilia.
Na taswira ya ndoa ya kwanza, hawa ni Adam na Hawa. Kwa mtazamo wa kitabu chetu cha Wazee na Manabii, uhusiano kati ya Adam na Hawa unaonyesha mfano gani wa umoja na ushirikiano?
Kama nilivyosema kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu ni Elohim. Him kwa Kiebrania ni wingi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. They are one, ni wamoja. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umoja huo huo unapaswa kuakisiwa katika ndoa. Kwa hiyo ndoa inapaswa kuwa na sura ya umoja kamili kati ya mwanamke na mwanaume, kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walivyo katika umoja kamili. Kwa hiyo ni wajibu wa wanandoa kutafuta umoja kamili katika Kristo.
Adam na Hawa walikuwa wenyewe wawili, na umesema Mungu aliwapa agizo la kuzaa wakaongezeke. Sasa hapo inakuwaje? Unazaa alafu watoto wako na wao wanazaa wao kwa wao, na wao wenyewe wanazaa wao kwa wao mpaka wanaongezeka, ama hiyo ilikuwaje?
Ndivyo ilivyokuwa Rebecca. Wazazi wetu walikuwa wawili tu, na hiyo dhana ni ya kukaziwa sana, kwa sababu imeibua baadhi ya makundi ya watu wanaosema kwamba kulikuwa na watu wengine. Familia ya Adam ilikutana na familia nyingine, ndio wakazaa na kuongezeka. Lakini ukweli ni kwamba kuumbwa kwa Adam na Hawa ndio mwanzo wa kuumbwa kwa watu. Kwa hiyo watoto wao walizaana wao kwa wao na kuongezeka.
Hiyo sasa hivi, kwa sasa hivi mchungaji, kwa awamu hii ya kwetu, dunia hii yetu ya sasa hivi, hilo jambo linawezekana kweli?
Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe amesema hapana.
Kwa nini? Kwa nini kipindi kile aruhusu, alafu kwa nini sasa hivi iwe hapana?
Sifahamu. Lakini Wakati huo Mungu ameruhusu, lakini sasa ametoa uelekeo. Unajua Mungu amekuwa akijifunua kulingana na nyakati na kile anachotaka kitimie kwa wakati husika. Wakati ule iliruhusiwa, lakini sasa ametoa maelekezo kama atakavyoendelea kutoa maelekezo mengine kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati kuhusiana na mambo mbalimbali yatakayohitaji maelekezo ya Mungu hapa duniani.
Na Adam na Hawa walikuwa na watoto wangapi, Pastor?
Biblia imeandika watoto wa kiume tu,
Haijaorodhesha.
haijaorodhesha watoto wa kike, lakini tunaamini walikuwa na watoto kadhaa.
Amina. Sasa kabla hatujaenda kwenye pumziko kidogo, tunafahamu kwa siku sita Mungu aliumba ulimwengu, ama niseme dunia yetu hii, na katika siku hizo ilikuwa ni tunaweza tukaihesabu kwamba ni mfano wa vile mwanadamu alivyotakiwa kufanya kwa Mungu akafanya, yani sijui nielezeje, yani mfano wa kile mwanadamu alivyotakiwa kuenenda baada ya kuumbwa, baada ya kupewa haya majukumu ya kulima bustani, kuzaa, kuongezeka. Sasa tukiacha wa kipindi kile kwa kipindi chetu hichi cha sasa, je, vile Mungu alivyoumba vitu kwa siku sita ni mfano kutuonyesha sisi kwamba ni lazima ufanye kazi kwa siku sita? Na je, usipofanya kazi kwa siku sita unahesabika kwa namna gani katika macho ya kimbingu?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi. Kwa hiyo kufanya kazi ni agizo la Bwana kabla ya dhambi na baada ya dhambi. Kwamba unahesabikaje? Unahesabika kama usiyemsikiliza Bwana. Kwa hiyo nitoe wito wa kufanya kazi. Fanya kazi, jitume. Hakuna mtoto wa Mungu atakayejituma ambaye Mungu atamwacha. Atampatia kipato, atampatia chakula. Na sababu tu itakuwa moja, anaitimiza amri ya Mungu. Unasema mimi sina kazi bado sijaajiriwa. Muombe Mungu akusaidie ni kitu gani cha kufanya ili ufanye kazi upate kipato. Yaani kufanya kazi ni mpango wa Mungu ambao kila mwanadamu lazima uingie. Hata unapokuja kwenye pumziko la Sabato unafurahia kwa sababu Mungu amekupa kufanya kazi kwa siku sita.
Amina, asante sana mchungaji. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu na upo nami Rebecca Dennis nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga. Tunaenda kwenye pumziko fupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Karibu.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu kwa mara nyingine tena. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, tukijadili kitabu cha Wazee na Manabii, na siku ya leo tunaongelea swala zima la uumbaji na kusudi. Tumeona kusudi la Mungu kuumba wanadamu, lakini pia tumeona kwamba uumbaji ulifanyika hata kabla ya dunia kuanza kuumbwa. Uumbaji ulifanyika kipindi hicho, na mchungaji ametueleza mambo mengi hapa. Lakini hivi sasa tunaingia kwenye sehemu nyingine, sehemu ya Sabato. Mchungaji, Sabato ni nini?
Sabato ni pumziko. Yaani neno tu lenyewe Sabato linaitwa, maana yake ni pumziko. Yaani maana tu ya neno Sabato ni pumziko. Hiyo ndio maana nyepesi. Lakini pumziko linalotajwa kwenye kitabu chetu cha Wazee na Manabii kwenye hii sura ya uumbaji ni pumziko la siku ya saba. Siku ya Sabato. Kwa hiyo Sabato kwa swali lako ni pumziko.
Okay. Na swali langu lilikuwa linafuata, Sabato iliumbwa siku gani? Na je, Sabato iliumbwa ama ni Mungu tu aliamua kuitakasa hiyo siku ikawa Sabato?
He made Sabbath. Aliifanya Sabato. Sabato sio kitu kinachoshikika. It's not a tangible thing. Kwamba naweza nikaishika Sabato hii hapa, hii hapa imeumbwa, hii hapa. Kama miti ilivyoumbwa. Haishikiki, lakini ni moja kati ya siku zile saba. Mungu alichagua juma liwe na siku saba, yani mzunguko wa siku uishie kwenye saba. Lakini ile siku ya saba, kusoma Mwanzo sura ya 2, tunaambiwa Mungu alikuwa amemaliza kazi yote. Kwa hiyo hiyo siku ya saba, Mwanzo 2 fungu la kwanza na la pili, Mungu aliibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hakufanya kazi nyingine yoyote. Sio kwa sababu Mungu alikuwa amechoka, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni Mungu asiyechoka, Mungu ni Mungu asiyezimia, Mungu ni Mungu asiyesinzia. Isipokuwa alitaka atoe kielelezo muhimu. Alitaka Sabato iwe nanga ya kumbukumbu ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukisema Sabato iliumbwa, uko sawa, haikuumbwa, ilifanywa tu, ni siku akaitenga, bado ni sawa, lakini ijulikane kwamba God made the Sabbath special for man, ili kusudi man awe na a true celebration of his creation. Kwa hiyo ilikuwa ni the climax ya uumbaji wa Mungu, lakini katika sura ya pumziko.
Asante. Na kuna umuhimu gani wa kuwepo kwa Sabato kwa muktadha wa uumbaji?
Kuna umuhimu wa kuwepo kwa Sabato kwa sababu Sabato ndiyo inayomkumbusha mwanadamu kwamba ameumbwa. Kusoma Ezekieli sura ya 20 na lile fungu la 12 na Ezekieli sura ya 20 na lile fungu la 20. Zitakaseni Sabato zangu, zitakuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Yaani ishara ya, kwa nini Mungu anataka tujue yeye ndiye Mungu? Ni kana kwamba anasema ili mkumbuke kuwa ninyi ni viumbe. Na mkikumbuka kuwa ninyi ni viumbe, mtakumbuka niliwaumba, na nilipowaumba nilipumzika siku ya Sabato. Kwa hiyo Sabato inasimama kama the sign of creation. Ni ishara ya nini? Ya uumbaji. Lakini pia Ezekieli hiyo 20:12 na 20 anasema mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye. The Lord who sanctifies. Kumbuka hilo neno niwatakasaye ndio neno lile lile la kwenye Mwanzo sura ya 2 ambako anasema Mungu aliitakasa siku ya Sabato. Kwa hiyo kama alivyoitakasa siku ya Sabato, anayeingia katika Sabato anapokea the true sanctification of God. Anapokea utakaso wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo Sabato na uumbaji ni muhimu kwa sababu inamkumbusha mwanadamu ya kwamba yeye ni kiumbe na Mungu ndiye muumba wake.
Swali langu lilikuwa linafuata hapo ni Sabato ina aksi vipi nia ya Mungu kwa wanadamu kupata pumziko?
Kama yeye alipumzika, it is a reflection kwamba na wote watakaofuata na kuzaliwa na kizazi kile Wapumzike. Na hiyo tu inakwenda mbali zaidi, kwa sababu tutaangalia mbele kidogo hata kwenye ukombozi. Unajua sisi tunamilikiwa na Mungu katika sura mbili. Moja ni kwa uumbaji, lakini mbili ni kwa ukombozi. Utagundua Sabato utaikuta katika uumbaji, lakini utaikuta katika ukombozi pia. Nitafafanua baadaye.
Sawa. Kitu kingine kilichokuwa kinafata hapo ni kwamba umeelezea nia ya Mungu katika pumziko. Sasa muktadha wa kupumzika siku ya saba kwa Mungu, inaonyeshaje? Ni nini kinaonyesha asili ya pumziko la Mungu?
Hebu nirudie tena swali vizuri.
Katika muktadha wa Mungu kupumzika siku ya Sabato.
Ndiyo, Mungu yeye amepumzika siku ya Sabato, sawa?
Yes. Ehe. Ni nini, ni kitu gani ambacho kinaonyesha asili ya pumziko la Mungu?
Oh, sasa Mama White anaeleza kwenye WazeeNaManabii upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio, yani Mungu anapotupenda anatupa pumziko. Na hiyo ilikuwa ni proof ya vizazi vyote kwamba Mungu atawapa pumziko watoto wake milele na milele. Na ndiyo maana angalia, anayeanza kwa kufanya kazi ni Mungu. Siku ya kwanza mwanadamu hayupo, yuko Mungu. Siku ya pili mwanadamu hayupo, yuko Mungu. Ya tatu hivyo hivyo, ya nne, ya tano. Siku ya sita mwanadamu anaumbwa. Anachokutana nacho cha kwanza baada ya kuumbwa kwake ni pumziko. It's God who did the work so that man can rest.
Can rest. Kwa mfano huo wa yeye kufanya kazi kwa siku sita, vile mwanadamu ameumbwa akapumzika, inaonyesha asili ya upendo kwanza kwa mwanadamu.
Asili ya upendo wa Mungu. Upendo kwa mwanadamu. Yaani Mungu anapambana ili mwanadamu apewe. Yaani Mungu anafanya kazi ili mwanadamu apumzike. Ili mwanadamu atakapoumbwa aanze na pumziko ndipo aendelee na kazi.
Kwa mchungaji, tunaweza kusema yale majukumu aliyopewa alipewa baada ya Sabato ya kuilima bustani na kuitunza.
Majukumu Hatuna ushahidi wowote kwamba alianza siku hiyo ya Ijumaa, maana hiyo siku ya sita ili. Hatuna ushahidi kwamba alipoambiwa uilime na kuitunza saa hiyo hiyo akaanza kulima na kutunza, lakini ni neno endelevu, wailime na kuitunza.
Akaanza kuilima na kutunza. Okay.
Lakini siku ya sita hiyo Adamu aliingia kwenye kazi, majina ya wanyama wale na nini na kila kitu, kwa aliingia kazini. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu anampatia pumziko, halafu ndipo anaingia kwenye mapambano ya zile siku sita. Kwa sababu siku ya sita bado ni siku ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo ukimtazama kabisa mwanadamu, mwanamke na mwanaume, majukumu kamili wameanza lini? Majukumu kamili kama wanandoa, wanafamilia ambao Mungu amewaumba ni baada ya Sabato.
Sabato. Okay.
Kwa hiyo Mungu anatenda kazi ili mwanadamu anapokuja aanze kwenye pumziko, ili atakapoendelea na kazi aendelee akiwa na sensi ya pumziko moyoni.
Anapumzika. Ulisema awali utaongelea kuhusu pumziko wakati wa uumbaji na pumziko wakati wa ukombozi. Vina tofauti yoyote
Na pumziko,
kulingana na utofauti wa muda?
Rebeka, nataka niseme tu kwamba sisi ni wa Mungu kwa uumbaji kama alivyosema na kwa ukombozi. Tuliumbwa siku ya sita, ndipo Adamu wa kwanza wa bustani ya Eden aliumbwa, na siku ya saba pakawa na pumziko la kushangilia uumbaji. Adamu wa kwanza ameumbwa, ambaye ndani yake walikuwemo wanadamu wote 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 walikuwa ndani yake.
Wote.
Soma Matendo ya Mitume sura ya 17 na fungu la 26. Anasema wote tuliumbwa kwa mmoja, ila tu akatuwekea mipaka na nyakati. Mipaka ndio ile wewe ni nani, Unazaliwa wapi, ni Mjita, ni Mzungu, ni Mwarabu, na unazaliwa Uarabuni ama Afrika ya Kusini, Ulaya, Amerika. Yeye Mungu ndiye anaamua, maana alituumba katika Adamu, halafu akatuwekea mipaka na nyakati. Nyakati ndio mwaka wako sasa ambao unazaliwa.
Unazaliwa.
Maana wote tuliumbwa siku ya sita, lakini tukahifadhiwa mpaka utimilifu wa nyakati za kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo Rebeka, wewe sasa hapa labda hauna watoto au wajukuu tuseme kwa mfano, lakini wajukuu wako waliumbwa tayari na wapo tayari, waliumbwa katika Bwana siku ile ya sita.
Waliumbwa tangu, yes.
Kwa hiyo huyo ni Adamu wa kwanza. Lakini Yesu anapokuja kuleta ukombozi anaitwa Adamu wa pili. Adam ni jina la wingi. Adamu, Adama, jina la wingi.
Na wingi.
Kama yule Adamu wa kwanza aliyeumbwa siku ya sita, uumbaji huo, akapumzika siku ya saba. Ndivyo hivyo katika ukombozi Yesu ambaye ni Adamu wa pili. Aha. Kumbe hata ndani ya Yesu walikuwepo watu wangapi? Wote, kwa sababu jina la Adamu ni la wingi.
Wengi. Wote, okay.
Kwa Yesu anapoitwa Adamu wa pili, tafsiri yake ndani yake kuna watu wote ndani yake. Na alifanya ukombozi siku tuliyoumbwa.
Oh yeah.
Alikufa siku ya Ijumaa, siku ya sita, siku ambayo mwanadamu aliumbwa. Tuliumbwa siku ya sita na tulinunuliwa siku ya sita.
Siku ya sita, yes.
Baada ya uumbaji ikafata Sabato.
Sabato.
Baada ya ukombozi Ijumaa ile siku ya sita, siku ya maandalio, ukisoma Luka 23 na lile fungu la 54, anasema na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo ukombozi ulifanyika kisha pumziko. Kwa hiyo sisi ni wa Mungu kwa uumbaji uliofuatwa na pumziko, na sisi ni wa Mungu kwa ukombozi uliofuatwa na pumziko. Maana yake nini? Mungu anataka tupumzike.
Oh, okay.
Yaani Mungu anataka tupumzike. Mungu hafurahii kukuona ukiwa na stress. Mungu hafurahii kukuona ukiwa na mahangaiko. Nile nini? Mtu unateseka, unakuwa very stressed, sio mpango wa Mungu. Na ndio maana kazi ya uumbaji ilimuingiza mwanadamu katika pumziko la Sabato, na kazi ya ukombozi ilimuingiza mwanadamu katika pumziko la Sabato. Ndio tulipumzika pamoja naye katika mauti ile, na anapofufuka Jumapili tunafufuka pamoja naye. Maana yake kwa neema yake na nguvu yake na uwezo wake, kila kitu kinachokufa chaweza kufufuka. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya uumbaji na pumziko na ukombozi na pumziko.
Mchungaji, tukirudi nyuma kidogo, tunaweza kusema tumesema kwamba Mungu aliumba kila mwanadamu siku ya sita. Hii biolojia ya wanadamu tunavyozaliwa hivi sasa, tunaweza kusema ni uumbaji wa Mungu unafanyika, ama ni kitu gani tunaweza tukakiita hicho?
Ni mwendelezo wa uumbaji, procreation.
Wa uumbaji.
Creation ilifanyika, kwa hiyo hiki ni procreation. Ni process inaendelea ya sio ya uumbaji, ni wa ukamilishaji wa kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya.
Yani process inaendelea.
Kwa hiyo ukisema uumbaji unaendelea, utaingiza dhana ya kusema kumbe basi uumbaji hakukamilika siku ya sita.
Oh. Haujaisha. Okay. Aha.
Yeah.
Sawa. Tuendelee na sehemu hii ya Sabato, mchungaji. Sabato ina jukumu gani katika kuchangia mtindo wa maisha wa mwanadamu?
Nimesema Sabato ni ishara ya pumziko. Nimesema Sabato ni ishara ya utakaso. Nimesema Sabato ni ishara ya uumbaji na yote kama hayo. Sasa ukiyajua vizuri kwa uzuri wake, ndio yanachangia uishije. Ninaishi kama niliyependwa. Ninaishi kama ambaye Mungu ameniandalia kila kitu. Ninaishi kama ambaye baba yangu ndiye mtawala na mmiliki wa vyote. Ninaishi kama ambaye Mungu ananijali sana. Kwa hiyo uelewa wa Sabato una mchango mkubwa katika kuamua mwanadamu aishije. Kwa mfano, mimi siitunzi Sabato kwa stress. Sabato kwangu sio mzigo. Sabato kwangu ni siku ya furaha, kwa sababu ni siku ambayo Mungu amekamilisha ukombozi wangu. Na kama ukombozi wangu umekamilishwa, siishi kama niliye mtumwa, ninaishi kama niliyekombolewa. Kwa hiyo uelewa sahihi wa Sabato unaamua uelewa sahihi wa maisha baada ya Sabato.
Sabato inawezaje kuwa mzigo Pastor?
Sabato inaweza kuwa mzigo. Wako watu ambao wanafikiri Sabato ilifanyika kwa ajili ya, wanafikiri mwanadamu alifanyika kwa ajili ya Sabato. Kumbe Sabato ndio ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Hujanielewa? Nifafanue kidogo.
Bado fafanua kidogo.
Kuna mtu mmoja alienda saruni kunyoa nywele. Alhamisi jioni. Alikuwa na nywele nyingi sana. Alafu akiwa saruni akanyoa, umeme ukakatika. Unanielewa ninachokisema? Umeme ulipokatika alikuwa amenyolewa nusu. Kumbuka alikuwa amefuga minywele mingi. Sasa anataka kunyoa, akanyolewa nusu. Alafu siku ya Sabato huyu ni mmoja kati ya wahudumu. Sasa ule umeme ulirudi majira ya Ijumaa ka jioni jioni hivi. Rebecca, ungekuwa wewe, ungeenda kumalizia ama ungeenda hivyo hivyo kanisani kwa sababu Sabato imeingia?
Ningeenda kunyoa. Ningeenda kumalizia Pastor.
Kuna mtu mmoja alikuwa na mgonjwa anaumwa. Yule mgonjwa Jumamosi anamwambia, naomba unipikie kitu fulani, kitu fulani, hali yangu ni mbaya, natamani kula hiki, hiki nimeshindwa kula. Alimwambia, sitakupikia leo, ni Sabato. Ungekuwa wewe Rebecca, ungefanya nini?
Ningepika.
Kuna namna Sabato inaweza kuwa mzigo kulingana na mtu anavyoitafsiri Sabato. Sabato ikitafsiriwa kama sheria tu, haina furaha, haina amani ndani ya moyo. Lakini Sabato ikitafsiriwa kama mahusiano, kama mahusiano. Sema bwana, mimi nilikuwa natembea Jumamosi, nimetoka nyumbani, natoka nyumbani, wakati wa kutembea mvua imenyesha, mara ghafla nikaingia kwenye matope, halafu suruali ikajaa matope na kiatu. Sasa nifanyeje? Niende kimejaa kiatu matope, ama ninaweza nikachagua kurudi ndani kidogo na kukitengeneza vizuri? Sasa inategemea kwako Sabato ni nini. Lakini Sabato na ichukuliwe katika sura ya mahusiano kamili na upendo kamili wa Mungu, ishara ya uumbaji na ishara ya ukombozi. Maandalizi yote muhimu yafanyike kabla ya Sabato. Lakini lile ambalo ni gumu limekuta limeingia mpaka masaa ya Sabato na linatakiwa lifanyike. Mmenunua mafuta, mlinunua mafuta kidogo siku ya Ijumaa, generator limezima kanisani, kwa hiyo hamwezi, kanisa limejaa,
Mhubiri anahubirije sasa bila
mhubiri hawezi kuhubiri. Anasema bwana, hatuwezi
hatuwezi kwenda kununua mafuta, ni Sabato.
kupata tena mafuta hapa, hamna namna. Kwa hiyo nazungumza vitu vigumu na vitu sensitive, hasa ninapozungumza hasa na jamii ya Waadventista wa Sabato ambayo ina elimu fulani hivi kuhusiana na swala zima la utunzaji wa Sabato. Inataka umakini kidogo, maana hata Yesu angepondwa mawe siku ile alipowaruhusu wanafunzi wake kuchuma yale masuke yale kwa ajili ya kula. Na unajua kuchuma masuke haikuwa kitu kadogo, ilikuwa ni zoezi la kukakata kabisa na mapambano kweli kweli ili kuyapata na kupata chakula.
Chakula
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya kuifurahisha Sabato.
ya mwanadamu. Oh. Asante sana mchungaji.
Sabato ndio ipambane kumfurahisha mwanadamu.
Kumfurahisha mwanadamu. Okay. Kwa sababu ni ishara ya upendo wa Mungu kwetu.
Yeah.
Sasa tukiwa tunamalizia, ni somo gani la kiroho linaweza kutolewa kutokana na utunzaji wa Sabato? Na katika somo hilo fursa ipi inatokewa kuunganishwa na Mungu kufanywa upya kiroho?
Ya niliyoyasema ndiyo summary ya hicho ambacho nakiulizia. Ndugu zangu mnaotazama na kufuatilia kipindi hiki, ni kweli Sabato ni moja kati ya amri 10 za Mungu, lakini Sabato haipaswi kuchukuliwa tu kama amri. Sabato inapaswa kuchukuliwa katika sura ya mahusiano. Zile amri 10 zote unazoziona ni ahadi: hautaua, hautazini, thou shall not steal, thou shall not kill, thou shall not commit adultery. Zile ni ahadi: hautaua, hautaiba, hautazini, hautaivunja Sabato, hautakuwa na miungu mingine, hautawadharau baba. Zile ni ahadi, na kama ni ahadi zinapokelewa kwa njia ya imani. Ukimwamini Yesu kikamilifu ndani ya moyo wako, kwanza atakupa furaha ya dhati ya Sabato, lakini mbili, atakuongoza katika namna ya kuitunza na kuifurahia Sabato. Rebeka, tuna wakati mgumu sana sisi wachungaji, kwa sababu unakutana na mtu anakuuliza, mchungaji, hivi kufanya hivi siku ya Sabato ni dhambi ama sio dhambi? Sio, unanielewa vizuri? Tunasema sasa kuna msiba umetokea na wamepanga siku ya Sabato na ni msiba wa ndugu zangu kabisa.
Kwa hiyo niende au nisiende?
Mchungaji, niende nisiende?
Au
Hayo ni maswali ya watu ambao hawaongozwi na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza wewe tofauti kabisa na atakavyomuongoza huyu siku nyingine kwa jambo hilo hilo, kulingana na Mungu aonaye mbele, anaona nini kinakuja. Kuna mambo ni ya kwenda kabisa, na mchungaji angekwambia nenda, lakini kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angekwambia hapana.
usiende.
Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kuna kitu Mungu anakiona mbele ambacho kwa kwenda kwako kingeleta shida. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito wa pekee sana kwa marafiki zangu Waadventista wa Sabato, lakini pia wote ambao wanafuatilia kipindi hiki. Mungu ametoa Sabato. Sabato itunzwe kwa upendo. Sabato itunzwe kwa furaha, isivunjwe. Usivunje Sabato kwa makusudi, ila Roho Mtakatifu akuongoze nini cha kufanya siku ya Sabato. Na Sabato itumike kuwahudumia watu. Haiwezekani unaenda kanisani eti unawahi, unasema mimi naenda kanisani, unakutana na mgonjwa anahangaika, anateseka, anataka kufa, unaangalia tu unachungulia, halafu unawahi shule ya Sabato. Huo sio utunzaji wa Sabato. Sabato inatakiwa kuwa kama a saving agent ya kuokoa maisha ya mwanadamu, ya kumfanya mwanadamu afurahie na kuliona tumaini ambalo limejengwa katika Sabato.
Asante mchungaji. Tunaweza kusema kwamba mtu anaweza kutenda dhambi pale anapoifanya Sabato kwa mzigo?
Ni sawa na kuuliza kwamba mtu anapotii amri za Mungu kwa nguvu zake, maana hatutakiwi kuzitii sheria kwa nguvu zetu, anaweza kuwa anatenda dhambi. Kutumia mbinu ya shetani kuyafanya mapenzi ya Mungu ni dhambi.
Ndio yale tulikuwa tunasema kipindi kilichopita. Mchungaji, kuna vitu, unajua kuna vitu vingine kikawaida unaona hapa niko sahihi, lakini ukirudi nyuma ukaangalia kupitia kioo na macho ya mtu mwingine unaona umekosea. Sasa kwa jamii yetu ya sasa hivi, ni kitu gani tufanye kusaidiana katika hizi purukushani zinazoendelea?
Kwanza ni elimu, Rebeka, kwa sababu kule vijijini tulikozaliwa na kulelewa tulikuwa nakula makande. Ile Jumamosi makande yaliandaliwa tangu Ijumaa na vitu kama hivyo.
Lakini baadaye tukapata mafunuo kupitia kwa Ellen G. White kwamba siku ya Sabato tunaweza tukachemsha na vitu vingine kama hivyo. Ukiachilia hayo mambo ya kupika na vitu kama hivyo na kuchemsha na kupasha vyakula, ninachoweza kusema ni kwamba ni elimu tu ndio inatakiwa endelee kutolewa ili kuepukana na changamoto uliyoisema ya nitafanyeje sasa mbele ya jamii na mbele ya watu. Kwa kweli mbele ya jamii na mbele ya watu ni kazi kubwa sana, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alitaka kupondwa mawe, anavunja Sabato. Yaani Yesu ambaye ndiye Bwana wa Sabato, ambaye yeye ndiye anajua pumziko la Sabato liweje, alishtakiwa na wanadamu kwamba anaivunja. Kwa hiyo kuna kazi kubwa katika kuwafurahisha wanadamu ama kuridhisha viwango vyao, lakini kwa kadiri ya neema ya Mungu, Mungu anamsaidia mtu mmoja mmoja nini atende ili awapendeze wanadamu na Mungu. Maana Biblia inasema Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu sawa, lakini kumpendeza kwake Mungu kulileta kuwapendeza pia wanadamu. Kwa hiyo focus iwe kuyafanya mapenzi ya Mungu, kufanya kama Bwana anavyotaka. Halafu hii ya wanadamu Mungu ataileta automatically, ama ikichelewa basi Mungu atawasaidia siku nyingine kukuelewa, maana inaweza ikachukua muda pia, wako watakaoelewa, wako ambao hawataelewa na vitu kama hivyo.
Mradi lengo la kumpendeza Mungu limesha.
Mungu limetimia, alafu ila wanadamu Mungu yeye atalifanya. Lakini kwa kuwa jamii bado haijaelewa uelewa kamili kabisa ya Sabato ni nini, na picha ya wasio wa Sabato bado hawaelewi kwa kamili hii Sabato ni nini, bado inaonekana katika sura ya mzigo. Ni mafundisho haya ya wokovu, neema na haki ya Kristo ndiyo yatamfungua mwanadamu kumleta katika pumziko halisi lenye furaha kama Mungu alivyomkusudia alifurahie.
Amina mchungaji. Tunapofunga kipindi chetu tupatie ombi.
Baba yetu na Mungu uliye mwema, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki. Ninakushukuru kwa ajili ya yote ambayo tumeyajadili. Asante kwa sababu utatuongoza kipindi kingine. Asante kwa sababu neema yako itaangaza daima kwetu. Mbariki anayesikiliza na kutazama na yule atakayetazama baadaye siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Mchungaji, asante sana kwa kuwa nasi. Karibu tena wakati mwingine.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada siku hii ya leo. Umekuwa nami Rebecca Dennis nikiwa mtangazaji wako, lakini pia nimekuwa naye mchungaji Methusela Masunga akiwa mgeni wetu siku hii ya leo. Tumejadili kwa upana zaidi kuhusu uumbaji na kusudi, tukiangalia uumbaji wa Mungu, tukiangalia kusudi la Mungu na lengo lake, lakini pia tumeangalia ndoa ya kwanza ya Adam na Hawa, na pia tumeangalia Sabato na umuhimu wa Sabato na Sabato ilivyoumbwa na ni jinsi gani Sabato inakuwa kama ishara, ama niseme Sabato ni ishara ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.